Basi ni matumaini yetu nyinyi ni wazima. Mungu amependezwa Injili ya Yesu Kristo ihubiriwe mahali hapa. Ni vyema tuamini, tuombe. Injili ya Kristo iendelee sana na mapenzi yake Mungu.
Tunakushukuru Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu muumbaji wa vitu vyote. Zaidi yako Bwana hakuna mwingine wa kuabudiwa, mfalme wa amani. Tunasema Bwana ni wewe tu Mungu wa kuabudiwa, tusiwe na miungu mingine, e mfalme wa amani. Asante kwa nafasi hii Bwana, asante kwa wema na ukuu wako mtakatifu. Tunazidi kunyenyekea tukiomba rehema na huruma zako mfalme wa amani. Tusamehe Bwana kwa kila uovu na upotofu ambao tumeutenda machoni pako. Tuwie radhi e Bwana Mungu wa majeshi, zaidi ya yote e mfalme wa amani. Zungumza na watu hawa e Bwana jinsi wewe mwenyewe unavyotaka. Zungumza na kila nafsi iliyo hai mahali hapa mfalme wa amani, ili Bwana baada ya hapo utakapotoa hukumu yako, dhamira yako iwe safi ya kwamba watu hao wamesikia neno lako. Asante Bwana Mungu wa majeshi, asante muumbaji wa vitu vyote. Kwa jina lako Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amina. Kitabu cha Yakobo, Yakobo 4 mstari ni wa 7. Yakobo 4 mstari ni wa 7. Yakobo 4 mstari ni wa 7.
Yakobo 4 mstari ni wa 7. Basi mtiini Mungu,
Mungu anasema basi mtiini Mungu. Mungu anasema anataka wanadamu wamtii.
mpingeni Ibilisi,
Mpingeni Ibilisi naye atawakimbia.
naye atawakimbia. Basi mtiini Mungu,
Mungu anasema mwanadamu anafaa mtii Mungu. Mwanadamu anafaa mtii Mungu. Wewe na mimi tunafaa tumtii Mungu.
mpingeni Ibilisi,
Hiyo ndio njia ya kumpinga Ibilisi, naye Ibilisi atawakimbia.
naye atawakimbia.
Watu wengi wako na sarakasi, tuko na sarakasi kila juma. Nani wewe, tuko na sarakasi, tunajaribu kumkimbiza Ibilisi. Ibilisi akimbii. Mungu anasema Ibilisi anakimbizwa wakati mwanadamu atajitiisha kwa Mungu. Mwakimbia kwa maji, mwang'ang'ana na maji, mwachukua vitambara, wang'ana kitambara, wachukua chumvi, wang'ana na chumvi. Ibilisi akimbii. Kitu ambacho kinamkimbiza Ibilisi ni utakapojitiisha kwa Mungu. Ibilisi utampinga na atakimbia. Watakaweka chupa ya maji na uende na waganga. Ibilisi yuko hapo hapo, akimbii. Ya kumekuwa na mambo mingi, sarakasi nyingi. Ibilisi tunakushika, tunakuchoma. Nani? Wewe. Hawezi mchoma Ibilisi. Ibilisi atachomwa siku ya mwisho. Hata Yesu alipokuja duniani, mapepo yalianguka chini yakamsujudia kama mwana wa Mungu, yakamwambia umekuja kututesa kabla siku zetu, turuhusu tuingie kwa wale nguruwe. Yesu hakuchoma nani wewe? Yesu hakuchoma mapepo. Wakati wake ilikuwa bado mapepo yatachomwa kwa wakati wake, lakini leo tunayachoma. Uko na upako sana. Nani? Leo tunayachoma. Ibilisi achomwi. Tuache sarakasi nyingi. Mungu anataka mimi na wewe tujitiishe kwa neno lake, tujitiishe kwa utiifu wake. Nitii kwa Mungu. Neno la Mungu linaniambiaje? Nisizini, niwache. Nisiibe, niwache. Usifanye usherati, uache. Mungu anataka utiifu. Mungu anataka utiifu, watu wa Kongowea, utiifu. Mungu anataka utiifu. Isome tena tafadhali.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Yakobo 4 mstari ni wa 7.
Basi mtiini Mungu,
Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi naye atawakimbia.
mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia.
Nini kinamfukuza Ibilisi? Mwanadamu akisikia neno, akipata toba, akiamini kazi ya Yesu Kristo, akaekwa haki na utakatifu, dhambi zake zinaoshwa na damu ya Yesu Kristo, alafu anaishi maisha ya kumtii Mungu. Ibilisi anamkimbia. Ibilisi anamkimbia. Chunguza sana moyo wako. Mungu aliponipatia hili neno nilishukuru sana.
Nilijiangalia mimi kwanza na nazidi kujiangalia. Je, namtii Mungu? Je, wamtii Mungu? Kutii ni nini? Kutii ni kusikia kutoka kwa Mungu. Kutii ni kusikia. Venye wataka mtoto wako akutii, mke wako akutii, Mungu anasema anataka wewe umtii. Kama kuna shida kubwa na wanadamu wa leo na kanisa la leo, watu hawatii neno la Mungu. Hiyo ndio shida. Mtu anataka afanye venye anataka. Mtu anataka afanye mapenzi yake, yani kile nataka ndio nafanya, na kanisani nitaenda, na Biblia nitasoma. Nani? Mungu anasema hapana, haiendi hivyo. Mungu anataka watu wamtii. Hiyo ndio Mungu anataka. Ya tunajiita Wakristo huku, lakini je, jiulize, wamtii Mungu? Wamtii Mungu kwa neno lake? Wamje we nani wewe? Hii neno ni lepesi sana, unamtii Mungu? Utajuaje umtii Mungu? Jiangalie na nijiangalie kwa neno la Mungu ambazo ni amri zake. Nijiangalie moyo wangu, nitafute moyo wangu. Mungu anataka utiifu. Mungu anataka utiifu. Hatua ya kwanza, tutaangalia hatua mbili za kumtii Mungu. Hatua mbili za kumtii Mungu. Hatua ya kwanza ni toba. Hatua ya kwanza ni toba. Mungu anataka toba. Hatua ya kwanza ni toba. Kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume. Tunamtiaje Mungu? Matendo ya Mitume 20 mstari wa 21. Matendo ya Mitume 20 mstari ni wa 21.
Matendo ya Mitume 20 mstari ni wa 21.
Matendo ya Mitume 20 mstari ni wa 21.
Nimewashuhudia Wayahudi
Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani,
na Wayunani. Nimewashuhudia Wayahudi
nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani
na Wayunani kwamba inawapasa kumgeukia Mungu.
kwamba inawapasa watu wa Kongowea, inawapasa kumgeukia Mungu, si kwenda tu kanisani, si kusema nimeokoka. Mungu anasema inapasa watu wa Kongowea wamgeukie, wasiendelee kuishi maisha ya shetani, wamgeukie Mungu. Hii ni toba. Endelea tafadhali.
Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani
Nimewashuhudia Wayahudi na Wayunani kwamba imewapasa kumgeukia Mungu, kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi
kwamba imewapasa kumgeukia Mungu kwa kutubu dhambi na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo.
na kumwamini Bwana wetu Yesu Kristo. Hatua ya kwanza ya kujiweka kwa Mungu, hatua ya kwanza ya kumtii Mungu ni kutubu dhambi. Hatua ya kwanza ya kumtii Mungu ni kutubu dhambi. Hii iko wazi, hakuna dhambi yako hata moja itafutwa. Nani? Elewa, Mungu hafuti dhambi kama hakuna toba. Mungu hafuti dhambi kama hakuna toba. Hakuna toba, dhambi haifutwi. Sana sana tumezoea. Wako watu wengine wanasema, Mungu futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Mungu anasema kabla afute jina lako, kabla afute jina lako mahali unaweka, lakini Biblia haina kitabu cha mauti, lakini wacha tuende venye wewe unaamini ama mwingine anaamini. Nasema Mungu futa jina langu kwa kitabu cha mauti, wasema futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Kabla Mungu alifute kwa kitabu cha mauti, sawa, umefuta usherati. Uko na simu umeka pornografia, waambia Mungu nifute jina langu kwa kitabu cha mauti. Mungu anakuambia kwanza futa hiyo pornografia. Unafiki, unafiki. Wachungaji wako na unafiki, washirika wako na unafiki, soko hili liko na unafiki. Watu hawataki kutubu dhambi, lakini wanataka Mungu afute dhambi zao. Haiwezekani, mkazi wa Kongowea, haiwezekani. Si Mungu wa Abraham, Isaka na Yakobo, haiwezekani. Dhambi lazima kuwe na toba. Futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Umefuta uzinzi, umefuta usherati, umefuta pornografia kwa simu yako, umefuta uchafu katika maisha yako.
Mungu ako na terms. Mungu ako na masharti watu wa Kongowea. Mungu si mfanya biashara kama mimi na wewe katika soko la Kongowea. Mungu ako na condition. Mungu ako na condition. Lazima kuwe na toba. Mchungaji kama anakudanganya hapa, anakuambia wewe amini utaoshwa, huko mbele utabadilika, anakudanganya. Mungu hajasema hivyo. Yesu anasema ukitaka kunifata. Yesu anasema ukitaka kunifata, Luka 9 mstari wa 23. Ukitaka kunifata lazima ujikane. Nani? Lazima ujikane. Mtu wa Kongowea, lazima ujikane mwenyewe. Ubebe msalaba wako unifate. Lazima ujikane. Uko na mwanaume, wachana naye kama hujaoana naye. Hivyo ndio Yesu anakwambia. Wewe ni mlevi wa pombe, wasema nipatie damu ya Yesu. Mchungaji niombee, mchungaji futa jina langu. Mungu afuti. Mungu anakuambia sikiza neno, tubu ulevi, wachana nao. Wachana nao. Unaweza kuacha ulevi kwa neno la Mungu. Jiweke kwa Mungu, mpinge shetani. Mpinge shetani. Wampinga shetani kwa kumtii Mungu. Lakini kama wapenda ulimwengu, kama unapenda ulimwengu, kama unapenda huyo mwanamke sana kuliko Yesu Kristo, kama unapenda huyo mwanaume sana kuliko Yesu Kristo, utaendelea katika uchafu huo, utaendelea na mwisho siku Mungu atakuweka jehanamu. Jiulize kwa nini kanisa ni chafu siku hizi? Watu hawamtii Mungu, hakuna toba. Watu hawamgeukii Mungu, wageuke kutoka kwa uovu. Watu wanataka waje vile walivyo na wabaki vile walivyo, na wachungaji wahubiri tu watu vile walivyo. Haiwezekani, si neno, si neno. Mtakuwa tu na kusanyiko, utakuwa tu na msemo, nimetoka kanisani, wamtii Mungu, nimetoka kanisani, wamtii Mungu. Hivyo ndio Mungu anataka. Hatua ya kwanza ni toba. Toba wapendwa, toba, kugeuka kutoka kwa dhambi na kuachana nayo. Toba ni nini? Ezekieli 18, Ezekieli 18. Toba ni nini? Toba ni nini? Ezekieli 18 mstari wa 30. Ezekieli 18 mstari ni wa 30. Endelea.
Ezekieli 18 mstari ni wa 30.
Naam.
Kwa hiyo ee nyumba ya Israeli,
Kwa hiyo nyumba ya Israeli, Mungu anasema nitawahukumu.
nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake,
Mungu anasema nitawahukumu kila mmoja sawasawa na njia zake.
asema Bwana Mwenyezi.
Asema Bwana Mwenyezi, tubuni.
Tubuni, tubuni,
Kutubu ni nini? Tubuni,
geukeni kutoka makosa yenu yote,
geukeni kutoka makosa yenu yote,
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu.
ndipo dhambi haitakuwa anguko lenu. Tubuni, geukeni kutoka makosa yenu yote. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa makosa yote. Kutubu si kugeuka kutoka kwa Adam na kuamini Yesu Kristo tu. Kutubu pia inaunganisha kugeuka kutoka kwa makosa yako yote. Hiyo ndio toba, mkazi wa Kongowea. Toba ni kuacha kile kiovu. Hivyo ndio shetani anapingwa. Shetani anapingwa kwa kumtii Mungu. Kumtii Mungu, hatua ya kwanza ni toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa kile kiovu. Kama umeenda kwa waganga usiende tena. Kama umekuwa ukiiba usiibe tena. Kama unataka kuingia paradiso. Kama hutaki kuingia paradiso, endelea kufanya uchafu huo na kuwa na uhakika utaingia jehanamu. Wataka kuingia paradiso? Tubu kwanza. Mungu anataka toba. Mungu acheki, Mungu ana smile na wenye dhambi. Mungu hapendi uovu, macho yake ni matakatifu, haiwezi angalia uovu. Mungu anataka toba. Toba. Usiendelee kulala na mume wa mtu alafu unaendelea kwenda kanisani eti kwa madhabahu. Madhabahu ya nani? Eti chumvi. Chumvi ya nani? Eti futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Atafutaje jina lako na hujafuta uchafu? Mungu anakuambia futa uchafu kwanza. Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Tubuni ndio Mungu afute dhambi.
Matendo ya Mitume 10, Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19.
Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19.
Tubuni basi
Yes, Mungu anasema watu wa Kongowea, tubuni fasi.
mkamgeukie Mungu,
Tubuni mkamgeukie Mungu.
dhambi zenu zifutwe.
Dhambi zenu zifutwe. Paka hapo ni sawa. Hatua ya kwanza ni kutubu kwanza. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Kutubu ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Ukitubu, Mungu anasema dhambi zako na zangu zitafutwa. Si Mungu nisamee, Mungu futa jina lake. Afute na umeandika uzinzi bado unaendelea nao. Wamwambia Mungu afute na bado hujafuta uzinzi. Kuna wengine wako na pornografia kwa simu zao. Sasa hata tukiangalia tutapata pornografia ziko kwa simu. Na wewe ndio wa kwanza. Wewe ndio wa kwanza. Mungu futa jina langu, futa jina langu kwa kitabu cha mauti. Nani? Chunga sana. Mungu afute jina lako kwa kitabu cha mauti, iko kitabu hakiko kwa Biblia. Mungu hawezi futa jina lako. Atafutaje jina lako na hujafuta usherati? Je, umefuta usherati kwa maisha yako kabla Mungu afute dhambi zako? Mungu anasema kabla afute dhambi zako, anakuambia Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19, kwanza futa dhambi zako mwenyewe. Utafutaje? Toba. Toba. Toba ni kugeuka kutoka kwa dhambi. Niko na pornografia kwa simu mfano. Yesu ananiambia kwanza yafaa niifute hiyo pornografia. Ifute. Kama wataka jehanamu, wacha ibaki hapo. Lakini kama namfuata Kristo, niko na pornografia, naambiwa kwanza niifute. Hiyo ni toba. Alafu nipeleke moyo wangu kwa Mungu nikikiri, naye Mungu atafuta, naye Mungu atafuta, naye Mungu atafuta. Hivyo ndio Mungu anasema futa ulevi kwa maisha yako. Futa ulevi, futa bangi, futa mgoka, futa miraa, futa matusi, futa kutembea kwa waganga. Kuna uwezekano kwa neema za Mungu atafuta hizo dhambi. Ya hivyo ndio Mungu anasema. Wewe unasemaje? Nani? Baada ya kutubu ni kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Mathayo 26:28. Baada ya kutubu ni kuweka imani. Kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo ili hizo dhambi zioshwe. Kwa nini watu wanaendelea kulewa hata kama wanasema wameokoka? Ni kwa sababu hawajawahi kutubu kwa maisha yao. Lakini wakitubu kweli kwa Biblia, damu ya Yesu inaosha hizo dhambi zote. Wanakuwa huru bila uovu, wanakuwa huru. Mathayo 26:28.
Mathayo 26:28.
Naam.
Hii ndiyo damu yangu ya agano.
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu anasema hii ndiyo damu yake ya agano.
imwagikayo kwa ajili ya wengi.
Damu ya Yesu Kristo ilimwagika kwa ajili ya wengi. Mimi ni mmoja wao, wewe ni mmoja wao. Ilimwagika kwa watu wengi. Next.
Hii ndiyo damu yangu ya agano
Yesu ananiambia, anakuambia hii, we mlevi, we msherati, we mzinzi, we ambao umesumbuka, umesumbuka, umesumbuka. Mungu anakuambia tubu, alafu Yesu anakuambia hii ndio damu yangu ya agano
imwagikayo kwa ajili ya wengi
inayomwagika. Damu ya Yesu inaenda kumwagika kwa ajili ya wengi
kwa ondoleo la dhambi.
ili hizo dhambi zipate kuondolewa. Leo nashangaa nikiona mtu anang'ang'ana na ulevi, eti uzinzi, eti usherati. Kwa nini usherati una nguvu ndani ya maisha yako? Ni kwa sababu hujapata toba, haujamtii Mungu. Mungu anasema tumtii na shetani, samani, na shetani atatukimbia. Mtii Mungu kwa kutubu na kuweka imani kwa damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu. Ufunuo, damu ya Yesu Kristo ndio ilikimbiza shetani mbinguni. Damu ya Yesu Kristo ndio ilimkimbiza ibilisi shetani mbinguni. Damu ya Yesu Kristo ilikimbiza ibilisi shetani mbinguni. Haiwezi kimbiza usherati kwa maisha yako, uzinzi. Dhambi ya Adamu tuliyoirithi haiwezi kimbiza. Shida ni mwanadamu, shida ni wewe, ama shida ni mimi? Damu ya Yesu ilikimbiza shetani mbinguni. Ufunuo 12. Shida iko kwako mama, Ufunuo 12 mstari wa 11. Shida iko kwako, wewe ndio uko na shida na matatizo. Ufunuo 12, Ufunuo 12 mstari wa 11.
Ufunuo 12 mstari ni wa 11.
Naam.
Nao wakamshinda
Nao wakamshinda.
kwa damu ya kondoo, kwa damu ya mwana kondoo
Ibilisi alishindwa kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao.
na kwa neno la ushuhuda wao, wala wao hawakuyapenda maisha yao
Wala hao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa. Nao wakamshinda
Nao wakamshinda Ibilisi.
kwa damu ya mwana kondoo
Ukianza huko nyuma utaona Ibilisi alipoanza vita, maandiko yanasema nao wakamshinda. Ibilisi alishindwa na damu ya mwanakondoo
na kwa neno la ushuhuda,
na kwa neno la ushuhuda.
wala wao hawakuyapenda maisha yao
Sawa. Wao hawakupenda maisha yao hata kufa.
hata kufa.
Ibilisi alishindwa na damu ya mwanakondoo, damu ya Yesu, ile damu ambayo ilimwagika msalabani ikuoshe dhambi, ikuweke huru. Damu hiyo hiyo, damu hiyo hiyo ilimfukuza Ibilisi, shetani. Mmedharau damu ya Yesu Kristo. Leo nikiona mlevi, leo nikiona mtu amebanwa kwa usherati, yeye ndio mpumbavu. Sheti damu ya Yesu Kristo haina nguvu. Damu ya Yesu ilimfukuza shetani, inaweza kufukuza uzinzi, usherati, chuki, hasira, faraka, fitina, uzushi, uwizi, ulevi. Lakini watu wanapenda uchafu kuliko damu ya Yesu Kristo. Ndio maana wanaishi maisha machafu. Wachungaji wengine katika soko hili wamepotea, ni vipofu. Wanasema mwanadamu hawezi okoka. Eti mwanadamu hawezi, mwili hauokoki. Haya mafundisho ya kipumbavu sana. Mwili hauokoki. Mwili hauokoki. Nani amekudanganya hivyo? Nani amekudanganya mwili hauokoki? Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu. Damu ya Yesu Kristo iko na nguvu ya kuosha mwili na kuosha roho. Wewe ndio umeipuuzia. Wewe ndio umeipuuzia. Ibilisi ashindwe. Kama Ibilisi alishindwa na damu ya Yesu Kristo, Ibilisi alishindwa na damu ya Yesu Kristo. Ulevi hauwezi kuchukua nafasi, usherati hauwezi. Mwili unaokoka. Yes, mwili unaokoka. Mwili unaokoka. Kama hujawahi kusikia, Mungu anataka usikie. Mwili na roho na nafsi zinaokoka. Warumi 6 mstari wa 6 iko wazi. Warumi 6 mstari wa 6. Ni damu ya nani ulioshwa nayo? Damu ya nani ilikuosha kiasi ya kwamba umeoshwa nusu na unaendelea nusu kutenda dhambi? Hapana, si damu ya Yesu Kristo. Damu ya Yesu Kristo inakuosha kwa ukamilifu na unakuwa na nguvu ya kushinda yale ya kale. Ya kale yanapita, yote yanakuwa mapya. Warumi 6 mstari wa 6.
Warumi 6 mstari ni wa 6.
Naam.
Kwa maana twajua kwamba
Kwa maana twajua kwamba
utu wetu wa kale ulisulubishwa
utu wa kale ni mwili. Utu wa kale ni mwili wa dhambi. Ulisulubishwa pamoja na Yesu Kristo ili ule mwili ulikuwa unafanya usherati, ulikuwa unafanya uzinzi, ulikuwa unaiba, ulikuwa unalewa, huo mwili wa dhambi ufanywe nini?
pamoja naye ili ule mwili wa dhambi upate kuangamizwa,
Mwili wa dhambi upate kuangamizwa.
nasi tusiendelee kuwa tena
Yes, nasi tusiendelee kuwa tena watumwa.
watumwa wa dhambi.
Nasi tusiendelee kuwa tena watumwa wa dhambi. Watumwa wa dhambi. Mwili wa dhambi umekuwa msalabani. Mwili wa dhambi umekuwa msalabani, ukasulubiwa na matendo ya kale. Matendo ya kale. Mtu wa Kongowea, Yesu hakufanya kibarua nusu, hapana. Matatizo ni wewe uko nayo ama mimi niko nayo ya kupokea neno. Unaweza kumpinga. Mungu anasema umkubali, umtii, usimpinge.
Lakini waweza kumpinga Mungu na ukampokea shetani. Kumpinga Mungu, waweza kumpinga Mungu. Anakuambia tubu, wewe unasema si tubu, unampinga Mungu. Na ukimpinga Mungu utampokea shetani. Shetani atakuwa master wako, shetani atakuongoza. Wapendwa wa Kongowea, kuna njia mbili. Aidha umtii Mungu umpinge shetani, ama umkubali umtii shetani umpinge Mungu.
Light mwenyewe.
Matendo ya Mitume 7,
Unachanganya.
Matendo ya Mitume 7. Kuna watu walipinga Mungu. Mungu anasema jitiishe kwake. Mungu anasema mtii. Mungu anasema mtii, alafu mpinge shetani. Kama umtii Mungu utampinga Mungu na utamtii shetani. Kuna watu walifanya hiyo kazi. Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51. Matendo ya Mitume 7. Je, haya ni maisha yako? Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51.
Matendo ya Mitume 7 mstari ni wa 51.
Matendo ya Mitume 7 mstari wa 51.
Enyi watu wenye shingo ngumu,
Mungu anasema, enyi watu wenye shingo ngumu,
msiotahiriwa mioyo
msiotahiriwa mioyo wala masikio,
wala masikio, daima hamwachi kumpinga Roho Mtakatifu
daima amuachi kumpinga Roho Mtakatifu
kama walivyofanya baba zenu.
kama walivyofanya baba zenu.
Enyi watu wenye shingo ngumu,
Enyi watu wa Kongowea, watu wa shingo ngumu ni nani? Ni mtu ambaye anahubiriwa leo atubu ulevi, uzinzi, usherati, na anasikia na anaendelea na maisha hayo hayo. Huyo mtu anaambiwa wewe uko na shingo ngumu. Endelea tafadhali.
msiotahiriwa mioyo
Msiotahiriwa mioyo, mioyo ambayo haitahiriwi ni ile mioyo ambayo bado iko na dhambi, mioyo bado iko na asili ya mbegu ya dhambi. Huo moyo haujavuliwa kupitia kazi ya msalaba. Huo moyo haujavuliwa, haujasulubiwa. Tunasema mioyo ambayo haijatahiriwa.
wala masikio,
Masikio ambayo hayajatahiriwa ni masikio ambayo yanasikia neno, yanasikia neno, yanasikia na yanarudi pale pale kwa uchafu. Ili soko la Kongowea liko hivyo. Watu wamekuwa wakisikia Injili, wachana na huyu mume, wachana na ule mke, wacha ishi maisha masafi, tubu, geuka, bado aendelea na maisha yale yale. Waganga bado uko na namba zao kwa simu, na wataka Mungu afute jina lako, afute dhambi zako kwa kitabu cha matendo. Mungu atafuta ng'o. Mungu anakuambia tubu kwanza. Masikio yasiyotairiwa, Injili naisikia na inibadilishi. Masikio ambayo hayajatairiwa, Injili ambayo haisikia na ikubadilishi. Masikio yako ama yangu yako hivyo, hayajatairiwa. Kama usikia neno na neno alikubadilishi, masikio yako ama yangu hayajatairiwa.
daima hamwachi kumpinga Roho Mtakatifu
Daima amuachi kumpinga Roho Mtakatifu
kama walivyofanya baba zenu.
kama alivyofanya baba zenu. Yakobo 4 mstari wa 7 tafadhali. Ya njia ni mbili nani? Aidha umpinge Mungu, umtii shetani, ama ujitiishe kwa Mungu na umpinge shetani na shetani akukimbie. Yaani njia mbili tu. Niko kanisani, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akubariki kwa hilo. Kuna njia mbili. Wamtii Mungu, kama umtii Mungu utampinga Mungu na utamtii shetani. Kumtii shetani ni nini? Endelea kulewa. Kumtii shetani ni nini? Endelea kufanya uzinzi. Kumtii shetani ni nini? Endelea kutokuamini kwamba Mungu alimtoa Yesu ili usamehewe dhambi katika ukamilifu na ufanyike mwenye haki kwa damu ya Yesu Kristo. Yakobo 4 mstari wa 7 tafadhali.
Yakobo 4 mstari wa 7.
Yes.
Basi mtiini Mungu.
Hii ni njia ya pili. Njia ya kwanza ni kutubu na kuamini Injili. Njia ya kwanza ni kutubu na kuamini Injili. Njia ya pili ya kumtii Mungu ni kukaa katika neno lake na amri zake. Rejelea tena tafadhali.
Basi mtiini Mungu.
Basi mtiini Mungu,
Mpingeni Ibilisi,
mpingeni Ibilisi
naye atawakimbia.
naye atawakimbia. Wataka Ibilisi akukimbie, Mungu anasema mtii Mungu. Mtii Mungu ni kwa njia gani? Tuangalie Mathayo 4. Unapokaa katika amri za Bwana, amri 10 hazitawahi pita na hazijawahi pita na hazitawahi kupita milele. Yesu alikuwa kwa Agano Jipya.
Yesu alikuwa kwa Agano la Kale na kwa Agano Jipya Yesu alikuja. Yesu alitumia amri za Mungu kumshinda shetani. Yesu alitumia amri za Mungu ama neno la Mungu kumshinda shetani. Wataka shetani akukimbie, Mungu anakuelekeza kwa amri. Yesu alimshinda Ibilisi kwa amri ya Mungu. Mathayo 4. Watu wengi wanasema mimi siko chini ya amri. Huo ni upotovu, kuna kitu hujaelewa. Kuna kitu hujaelewa. Wengi wanasema mimi niko chini ya neema, siko chini ya amri. Kuna kitu hujaelewa. Kuna amri ambazo zilikamilishwa pale msalabani na kuna amri ambazo zinaendelea. Kuna amri ambazo zikigawanywa, kuna moral laws. Moral laws zinaendelea, ni zile amri 10. Na kuna ceremonial laws, hizo ni zile za kuchinja, zilimalizwa pale msalabani. Leo ukisema siko chini ya amri, inamaanisha nitasema Mungu ananiambia kwa amri usizini, mimi nitasema zini. Mungu anasema nisiabudu Mungu mwingine, siko chini ya amri, nitasema abudu miungu mingine. Mungu anasema usiibe, siko chini ya amri, nitasema wacha niibe. Ndio maana kanisa leo limechanganyikiwa. Walevi wako ndani, waizi wako ndani, washerati wako ndani. Ukiwauliza wanakuambia neema, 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 neema. Neema ni Yesu Kristo. Neema ni Yesu. Neema haikuongozi kwa kuzini. Amri inasema usiibe, neema inasema usiibe pia. Amri inasema usizini, neema inasema usizini pia. Amri inasema usiwe na miungu mingine, neema inasema usiwe na miungu mingine pia. Amri inasema usilewe, ukilewa utaingia jehanamu. Neema inasema usilewe pia. Amri inasema waheshimu wazazi wako. Amri inasema waheshimu wazazi wako. Neema inasema waheshimu wazazi wako pia. Mathayo, ukitaka kumshinda ibilisi, njia ya kujitiisha kwa Mungu ni kutubu dhambi, kuamini Injili na kukaa kwa neno la Bwana na kukaa katika amri za Bwana. Yesu alishinda. Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka 10. Mathayo 4 mstari wa 8 mpaka 10.
Mathayo 4 mstari wa 8.
Mathayo 4 mstari wa 8.
Kwa mara nyingine
Kwa mara nyingine
Ibilisi akamchukua Yesu.
Ibilisi akamchukua Yesu.
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilele cha mlima mrefu
Kwa mara nyingine Ibilisi akamchukua Yesu. Ibilisi akamchukua Yesu mpaka kwenye kilima cha kilele kirefu.
na kumwonyesha falme zote
Ibilisi akamuonesha Yesu falme zote za dunia na fahari zake.
za dunia na fahari zake. Kisha akamwambia,
Ibilisi akamwambia Yesu,
nitakupa hivi vyote
Ibilisi akamwambia Yesu, nitakupa hivi vyote.
kama ukinisujudia na kuniabudu.
Ibilisi anamwambia Yesu, haya yote nitakupatia ukinisujudia na ukiniabudu.
Yesu akamwambia, ondoka mbele yangu
Yesu akamwambia, ondoka, ondoka, ondoka mbele yangu Shetani.
Shetani, kwa maana imeandikwa,
Yes, Yesu anasema imeandikwa.
mwabudu Bwana Mungu wako
Imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako
na umtumikie yeye peke yake.
na umtumikie na umwabudu yeye peke yake. Yesu anatumia amri. Yesu anatumia amri za Mungu. Yesu anatumia amri ya kwanza na anatumia amri ya pili. Yesu alimshinda shetani kwa amri za Mungu. Wataka shetani akukimbie, Mungu anakuambia wataka kumtii yeye. Mungu anakuambia wataka kumtii Mungu, anakuambia kwanza, ananiambia kwanza nitubu dhambi, niamini Injili, alafu pili nikae katika amri za Bwana. Nikae katika amri za Bwana. Yesu alitumia amri. Yesu alitumia amri. Yesu alitumia amri. Yesu alitumia amri. Kutoka 20, Kutoka 20, Kumtii Mungu ni kupitia amri zake pia. Kutoka 20 unaweza anza mstari wa 3. Haya ndio yale Yesu alitumia. Yesu alikuwa kwa Agano Jipya na alitumia amri za Agano la Kale. Usiabudu Mungu mwingine. Mtii Mungu. Mtii Mungu.
Kutoka 20 mstari wa 3.
Hii ndio kumtii Mungu. Kutoka 20 mstari wa 3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe na miungu mingine ila mimi. Hii ndio kumtii Mungu. Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Soko hili linajulikana kwa waganga. Soko la Kongowea linajulikana kwa waganga, miti shamba, watu wanalala na waganga. Story tunazijua, tunazisikia. Kama wewe ni mmoja wao, waacha. Mungu anasema umtii na umpinge Ibilisi, waacha kwenda kwa waganga. Usiwe na miungu mengine. Eti sijui nikioga na hii maji, hii maji inaondoa nuksi. Nani amekwambia inaondoa nuksi? Mungu anataka toba. Weka kando takataka, Mungu anataka toba. Sijui inaondoa nuksi, hii inavuta customer. Weka kando dhambi. Dhambi ndio inaweka customer mbali. Dhambi ndio inaweka baraka za Mungu mbali. Dhambi. Niseme nikichukua hii, customer atakuja, nichukue huu mti, niweke hapa, nichukue chumvi, ninyunyize nyunyize, nikachukue mafuta. Ukichukua chumvi, mafuta, next utachukua nini? Next utatafuta mboga. Ni? Umechukua chumvi ndio, umechukua mafuta, next utachukua nini? Wataka tena nini? Si ni mboga upewe? Mungu anataka turegee kwa neno lake. Turegee kwa neno lake. Ya maji atachukua next. Maji, uko na maji, uko na chumvi, uko na ufagio, uko na mafuta. Watafuta mboga sasa, zikianguka ufagie. Uko na kitambara cha kushika. Nini nyingine unatafuta? Sufuria. Turudi kwa neno la Mungu. Usipotezwe, rudi kwa neno la Mungu. Kaa katika neno la Mungu, tubu dhambi, wachana nazo. Kaa kwa utiifu wa neno la Mungu, baraka zitakufuata. Usiwe na miungu mengine ila Mungu. Mstari wa 4,
Usijitengenezee sanamu katika umbo la kitu chochote.
usiinamie sanamu ya Maria. Hauwezi inamia sanamu ya Maria na utake baraka zikufate. Hiyo ni ibada ya sanamu, hiyo ni chukizo mbele za Bwana. Usiinamie. Hakuna mtu amemwona Maria. Maria ako vipi? Ni mweupe, ako na nywele ndefu ama fupi, za black ama za white, ako na pua sharp ama ako na pua flat, ni mnono kidogo ama ni size, ni mrefu kimo gani? Hakuna mtu amewahi Maria. Watengeza nini? Hiyo ni kazi ya mikono ya wanadamu. Ni mwanadamu anafanya kazi yake na udongo, anakuwekea wewe unainamia, alafu unahitaji baraka kwa Bwana. Hakuna baraka kwa mtu kama huyo. Mungu anasema kwa amri yake, usifanye sanamu ya kuchongwa wala usiabudu. Waweza angalia mstari wa 7 tafadhali, Kutoka.
Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako.
Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Kuna mtu anadanganya na anataja jina la Mungu, anaapa na unadanganya. Mungu anasema usitaje hivyo, usifanye hivyo, acha. Usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Usilitaje bure. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 19, Mungu anasema atakayelitaja jina la Yesu na ache uovu. Wathesalonike, hatutasoma. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 19. Mtu yote ambaye anataja jina la Yesu, Bwana Yesu asifiwe, Mungu anasema huyo mtu basi awache uovu. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 19. Yoyote anayelitaja jina la Yesu na awache uovu. Hii ndio kumtii Mungu. Hii ndio kumtii Mungu. Na shetani anatukimbia. Kutoka 20 mstari wa 10 na mstari wa 8. Kutoka 20 mstari ni wa 8. Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Uko na pumziko? Ikumbuke siku ya Sabato na uitakase. Kuna watu wanafungua biashara Monday mpaka Monday na madeni yako pale pale, mahitaji bado yako pale pale. Hakuna Sabato katika moyo wako, hakuna Sabato.
Hakuna pumziko. Hakuna pumziko kwa maisha yako, hakuna pumziko. Ufunge kazi, uende umwabudu Bwana. Kweli waliokoka kila siku ni Sabato, lakini pia kuna siku maalum ya kufunga kila kitu na kumpa Bwana. Ikumbuke siku ya Sabato, hii ndio kumtii Bwana. Kama nimekuwa nikiishi maisha nje ya Sabato, Mungu anataka niingie katika Sabato yake. Sabato ya moyo, yes, na Sabato ya mwili pia. Nani amekwambia ukitafuta pesa Nani amekwambia ukitafuta pesa utawahi kuchoka mpaka pesa zitatosheka? Hapana. Marais tumeona wanazitafuta. Rais kabla hajazaliwa, wengine kwao kulikuwa na pesa, na wanazaliwa bado wanaingia kwa urais, utawala, na bado wanazitafuta, na wanatoka bado wanazitafuta. Sembuse mimi na wewe ambao tumezaliwa kwa maisha ambayo yako chini zaidi ya huyo rais. Usifungwe na usifungwe. Nani? Usifungwe. Usifungwe. Funga biashara, nenda mtafute Bwana.
Baba amenifukuza, baba amenifukuza, hanitaki sababu ya pombe.
Sasa huyu naye amekuja kusema nini? Wewe nyamaza wewe.
Kutoka
Shetani mkubwa.
20 mstari wa 12. Hii ndio kumtii Mungu.
Waheshimu baba yako na mama yako
Waheshimu baba yako na mama yako
ili upate kuishi siku nyingi
ili upate kuishi siku nyingi
katika nchi anayokupa Bwana.
katika nchi anayokupa Bwana Mungu. Waheshimu baba yako na mama yako. Hii amri haitapitwa. Heshima haitawahi kupita. Mungu anataka mimi nimheshimu babangu, nimheshimu mamangu na niheshimu mtu yote ambaye amenizidi umri. Wewe pia hivyo hivyo, waheshimu wazazi wako. Waheshimu wazazi wako. Kumtii Mungu ni kusikia. Kama nimekuwa siwaheshimu, ni kukiri mbele za Bwana Mungu, nimekuwa siwaheshimu, nisamehe. Kuanzia sasa, kwa uwezo wa neno lako nitawatii na kuwaheshimu wazazi wangu. Hiyo ndio kumtii Mungu. Kuna watu wanapiga wazazi wao, kuna watu wanatukana wazazi wao. Nani? Kuna watu hawajali wazazi wao. Ndio maana maisha yetu yamekuwa hivi pia. Nionyeshe mtu ambaye hajali wazazi, nikuonyeshe mtu ambaye maisha yake yako tu hivyo hivyo. Watu ambao hawajali wazazi wao, Mungu pia huwa hawajali. Usitembee utatoa fungu la 10 kwa pasta. Usiniambie utampa pasta fungu la 10 na mzazi wako hana hata maji, anakupigia simu anakuambia tafadhali, hakuna unga huku. Wewe umeng'ang'ana na fungu la 10 wapeleka kanisani. Nani Mungu haipokei? Manake kwanza wavunja amri zake. Anakuambia ti wazazi, nenda ukatoe fungu la 10. Wasema baba, we si muhimu, mimi sikupi chochote, hii pesa naenda kupeana fungu la 10. Mungu hataki. Mungu ako na pesa, ni zake. Mungu hahitaji pesa zako na zangu. Ni moyo wa shukurani. Tusiwe wanafiki. Kama mzazi huwezi mshughulikia, utamshughulikia Mungu ambaye umuoni? Nani? Rudi kwa wazazi wako. Hao ndio Mungu anasema ni kama Mungu wako wa kwanza, ni Mungu wako wa kwanza. Wamekubeba miezi 9, wamekulisha ukiwa wewe si kitu, mimi si kitu. Sasa tumekuwa ndio tunafungua midomo kama kunguru. Nani wewe? Wewe, wewe, weka moyo wako chini. Mungu anasema tutii wazazi wetu. Yeah, next. Kutoka usiue. Mungu anasema usiue, mimba isitolewe. Uchafu ambao unaitwa masturbation na mipira ya condom usiue. Huo ni uasi, Mungu hataki. Usiue. Usiue. Kuchukia mtu kwa moyo, usiue. Usimchukie mtu kwa moyo, wachilia, msamehe, msamehe. Usiue. Mipira ya kujamiana ni uaji. Masturbation, punyeto ni uaji. Wacha. Kutoa mimba ni uaji. Wacha. Wenda kulala na mwanamke hujaoana naye, watarajia nini? Mimba itapatikana. Alafu ikipatikana ndio wacha tuitoe. Waua. Umezini alafu unataka kuua sasa. Oa, olewa, kaa kwa ndoa yako. Oa, olewa, kaa kwa ndoa yako. Kama umekuwa huko kwa ndoa yako, wacha huo uhusiano, wacha huo uhusiano wa zinaa. Wacha, tulia, omba Mungu, mregee Mungu, Mungu atakupatia mtu ambaye utakaa naye.
Na usiombe. Watu wengi wameshikilia wanaume, halafu anaomba Mungu nipatie bwana. Mungu, kama umeshikilia wanaume, Mungu atakupaje bwana na uko na wanaume umejiwekea? Wachilia kwanza. Wachilia uzinaa, wachilia usherati, Mungu atakupatia bwana. Utakaa sana, si kwa sababu Mungu hataki kukupatia bwana ama mke, ni kwa sababu kuna watu umeshikana nao huku nyuma. Hautaki kutubu, Mungu atakubariki vipi na mke na uko na wake walala nao? Waenda kulala na wanawake pale Bombolulu, ukitoa pesa makahaba, wasema Mungu nipatie mke. Tubu kwanza, toba, wacha hiyo kwanza, Mungu atakutafutia mke. Next.
Usizini.
Mungu anasema usizini. Kumtii Mungu ni kutokuzini, na unaweza kwa uwezo wa Mungu. Neno la Mungu lina nguvu. Hatua ya kwanza ni utubu, amini Injili. Mungu anaweka roho yake ndani yako. Mungu anatumia damu ya Yesu kuosha dhambi zako zote zile ambazo zimekuwa zikikusumbua, zikinisumbua pia. Alafu ananipa moyo mpya, moyo ambao utatii neno la Bwana. Usizini kwa Mungu haitawahi badilika. Usizini kwa agano la kale ni usizini kwa agano jipya, haibadiliki. Usiseme neema, neema, hakuna neema hapo. Usizini ni usizini. We mama, umesikia wewe nani? Hakuna neema. Neema inasema usizini, amri inasema usizini. So hakuna nafasi ya kusema mimi niko chini, mimi siko chini ya sheria. Usizini.
Ubarozoja.
Next.
Usiibe.
Mungu anasema usiibe. Kumtii Mungu ni kugeuka kutoka kwa wizi. Kumtii Mungu ni kugeuka kutoka kwa wizi. Usiibe mume wa mtu, usiibe mke wa mtu, usiibe mtoto wa wenyewe. Na wengine amechukua mtoto wa mtu amemweka nyumbani, anaendelea tu kumzalisha, anaendelea kumzalisha, hajakutana na wazazi wake, hataki kukutana na wazazi wake, anataka tu aendelee hivyo. Huo ni wizi. Nenda ukakutane na wazazi wa mtoto huyo. Eti wewe kaa, wewe ni mke wangu, nani ameshuhudia ni mke wako? Hujakaa chini na wazazi, wewe umechukua mtoto umeanza kumpatia watoto. Wewe ni mwizi. Nenda kwa wazazi, kaeni chini. Ya tengezeni juice cola. Maamri yatafutwe mule, harusi ndoa hiyo. Harusi baadaye. Harusi baadaye. Nenda kaa na wazazi wake. Toa kile uko nacho wakati huo na Mungu atabariki ndoa hiyo. Usizini. Next.
Usimshuhudie jirani yako uongo.
Ya kumtii Mungu ni kutubu uongo, kuamini Injili na kuacha. Usitumie uongo katika njia yote ile. Usimshuhudie jirani yako uongo, usitumie uongo. Kaa katika kweli wakati wote, saa zote, kila wakati, usitumie uongo. Kumtii Mungu ni kutotumia uongo. Hivyo ndio Mungu anataka. Mungu anataka ni mtii. Mungu anataka umtii, anakuambia usidanganye. Next.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani nyumba ya jirani yako.
Usitamani mke wa jirani yako,
Usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumishi wake wa kike au wa kiume, wala ng'ombe wake, wala punda wake,
wala mtumishi wake wa kike au wa kiume, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote kile alicho nacho jirani yako.
wala chochote kile alichonacho jirani yako. Hivyo ndio Mungu anasema. Kuna mambo mingi ya kutamani mbinguni. Kuna kutamani jina lako liandikwe katika kitabu cha Mwana-Kondoo. Hiyo ni tamanio kubwa sana. Yesu alisema katika Yohana 14, alisema naenda kuandalia makao, kuna nyumba huko. Naenda kuandalia makao. Hizo nyumba ndio anaambiwa nitamani. Nisitamani nyumba ya jirani yangu, nitamani ile makao Yesu ameenda kuniandalia. Sisi tunaitwa bibi harusi. Watu ambao wako ndani ya Kristo wanaitwa bibi harusi. Yesu anaitwa bwana harusi. Tumeolewa katika ndoa takatifu ya Yesu kumwaga damu, sisi tukanunuliwa kutoka kwa dhambi, tukaekwa kwa haki na utakatifu. Tunaitwa bibi harusi. Nisitamani bibi ya wenyewe, maana mimi ni bibi harusi. Mimi ni mke bibi harusi wa Kristo, niliyenunuliwa na damu ya Yesu Kristo. Nafaa matamanio yangu yawe tu kwa mume wangu ambaye ni Yesu Kristo. So utaona hakuna muda wa kutamani vingine. Tukiweka matamanio yetu kwa neno.
Haya mengine yote matamanio ya dunia yatatoka, yatatoka tu. Yatatoka tu. Ni sawa na umeenda mahali ukaona watu wanakula kuku, ukatamani kuku kweli, ukaenda nyumbani kwako ukanunua kuku ukakula. Hiyo tamaa imeondolewa. Nikitamani vya mbinguni kwa uwezo wa Mungu na neno lake, vya ulimwenguni vitakuwa chukizo. Ukitamani vya mbinguni, vya ulimwenguni vitakuwa chukizo, na ukitamani vya ulimwenguni, vya mbinguni vitakuwa chukizo. Ukitamani vya ulimwengu, vya mbinguni utavichukia, utakaa kama mtu wa ulimwengu. Lakini pia ukitamani vya mbinguni utachukia vya ulimwengu. Tukimalizia na pale tulianzia Yakobo 4 mstari wa 7. Yakobo 4 mstari ni wa 7.
Yakobo 4 mstari ni wa 7. Basi mtiini Mungu,
Basi watu wa Kongowea, mtiini Mungu,
mpingeni Ibilisi,
mpingeni Ibilisi
naye atakimbia.
naye atakimbia.
Basi mtiini Mungu, mpingeni Ibilisi, naye atawakimbia.
Mtii Mungu, mpinge Ibilisi naye atawakimbia. Kumtii Mungu tumeona kwanza ni kutubu dhambi, kuachana nazo, kukiri mbele za Bwana, kuachana nazo na kuamini Injili ya Yesu Kristo na kupata wokovu. Hii ni hatua ya kwanza ya kumtii Mungu. Hatua ya pili ni kutii amri zake. Tumeona Yesu alikuwa kwa Agano Jipya na alitii amri za Mungu na alimshinda Shetani, imeandikwa. Basi natumai ni hayo Mungu ametaka uyasikie. Naweza kufunga kwa maombi na tukaonana tena. Naweza kuomba tafadhali.
Tunakushukuru Mungu muumbaji wa vitu vyote. Asante Bwana kwa wema na ukuu wako mtakatifu. Asante kwa nafasi hii Bwana, umezungumza na watu hawa jinsi unavyotaka wewe. Ujulikane wewe kweli ni wa kweli, na wewe utoapo hukumu yako siku zote ni ya haki. Siku zote mwanadamu atabaki tu kuwa muongo. Hakika Bwana umezungumza na watu hawa. Siku moja mtu asiseme mbele yako Bwana hakusikia kwamba umeonya, umekanya, umekaripia. Bwana Mungu wa majeshi, siku zote unapotoa hukumu yako hutoi kabla hujatuma mjumbe. Asante Bwana kwa neema hiyo. Asante kwa wema na ukuu wako Mfalme. Wasaidie watu hao wafuatilie neno lako ndani ya mioyo yao, Mfalme wa amani. Bwana Mungu wa majeshi, wasaidie na sisi utusaidie zaidi. Bwana, usiache tukaangamia katika maovu yetu, bali Bwana ukatuokoe kwa wingi wa rehema zako. Na ni katika jina la Yesu Kristo, jina lililo kuu kuliko majina yote, tumeomba na kuamini.
Amen. Mungu akubariki.